Naam, ni siku nyingine tena mtazamaji wa MEATU TV, tunakukaribisha sana kwenye kipindi cha MORNINGCONNECT. Jina langu ni Minado, hapa rafiki wako kila siku tunakutana hapa kukujuza taarifa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti. Tunapita kwenye kila kona, kwenye kila pembe ya gazeti hili kukupa taarifa zote, kitu gani kimeandikwa na kitu gani kimetokea ulimwenguni. Na niko na Faudhia hapa. Habari za asubuhi.
Za asubuhi nzuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama, lakini pia kwa kutufikisha hapa kwa ajili ya kuwatumikia watazamaji wetu wa MEATU TV, lakini pia kutumikia serikali yetu.
Ya, ni kweli kabisa. Jana mtoto wangu alikuwa kidogo hayuko vizuri kiafya, nikasema kwa nini nisimpeleke Avada pale akafanyiwe check up? Jamani, ile hospitali ni hospitali na nusu, hospitali ambayo inajali na inahudumia vizuri sana mpaka nikajihisi kwamba niko nyumbani, yani siko hospitali. Unajua ile unaitwa vizuri, unapokelewa vizuri, mapokezi ni mazuri, madaktari wanakusikiliza, wanakushauri vitu ambavyo jamani, nikasema hivi kwa nini sikuijua mapema hii hospitali? Na iko wilayani Chemba pale. Kwa hiyo wakazi wote wa Chemba na wilaya zake zote, fika pale, kuna madaktari bora kabisa wazuri, mpaka mwenyewe nikajihisi kwamba mwanangu atapona.
Mi pia kuna ndugu yangu ipo kule Chemba akasema kwamba nani dada, kwamba afya yangu sielewi. Kaambia hivi, si upo huko wilaya Chemba? Naenda kidogo tu hapo utakuta hospitali ya Avada. Kwa hiyo akasema amehudumiwa vizuri, kwanza vifaa ni vya kisasa zaidi, kapata na dawa kabisa. Kwa hiyo kwa leo nimemjulia hali, kasema maendeleo anayaona, kwa hiyo atakuwa sawa kwenye hizi siku ngapi.
Sawa. Leo nina magazeti ya Uhuru kweli daima, nina gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, nina gazeti la Majira na pia nina gazeti la Mwanahabari. Vipi kwako?
Kwangu mimi bwana, na gazeti la Mwanaspoti, wao wanasema kata kiu ya michezo na burudani. Na mambo mengi yamejiri hapo jana. Kipi ni kipi? Tunasubiri katika kurasa za nyuma za magazeti, utajua kwa undani zaidi.
Sawa, nikianza moja kwa moja na gazeti Uhuru kweli daima, Rais Samia akemea viongozi kuvimba. Unajua ile unapata madaraka pale, unajiona wewe ndo wewe, kichwa kinakuwa kikubwa, ukiambiwa bana kuna mtu unamuona unaambia nani, unaanza kuleta jeuri. Sasa Rais Samia amesema hiyo kwamba jamani, ukiwekwa pale umewekwa kwa dhamana.
Ndio.
Sio kwamba kile kiti kisikupe kichwa ukavimba ukaona wewe ndo wewe, wananchi tena uweze kwenda kuwaona, hapana.
Lakini pia ukivimba kichwa ndo vile unaongoza watu vibaya, unatumia madaraka vibaya, kuna watu utazidi kuwapa maendeleo, lakini kuna watu wengine utawanyima maendeleo. Kwa Rais Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweka sawa kwamba viongozi usivimbe kichwa.
Haya, kuna habari picha hapa, tunamwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa amemsimamia kwenye kiapo hapo. Habari picha inasema hivi: Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akimwapisha Dr. Evaline Munisi kuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na uhusiano, Ikulu Chamwino, Dodoma.
Hapo jana.
Hapo jana hapo. Habari nyingine anasema Nchimbi, tunatambua mchango wa Askofu Shauri. Habari hii utapata ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Uhuru kweli daima. Wanne wanaodakwa kutuhuma za mauaji mwanafunzi IFM. Yote walalamika sana. Sheria iko wapi sasa? Wanne wameshadakwa sasa, kwa mambo mengine yanaendelea. Na kando gazeti
Lakini pia kongole kwa jeshi la ulinzi ambayo inaendelea kufuata ama inaendelea kufuatilia tukio hilo ili wajue wahusika ni wapi ama wahusika ni kina nani.
Yeah. Uchunguzi bado unaendelea, kwa hiyo hao watakuja kutupa mrejesho wamehusika vipi. Ukamata gazeti la Uhuru kweli daima litakujuza vizuri. Na kando gazeti la Uhuru kweli daima na kamata gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge.
Haya, gazeti hili kunani kimeandikwa hivi: uwezo uzoefu wa mbeba Daktari Munisi. Rais amesema kwamba Rais Samia amesema wasifu wake umemfanya awe na sifa za kuingia ndani ya serikali. Ehe. Habari hii utaipata ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Dr. Nchimbi amewakilisha Rais Samia mazishi ya aliyekuwa askofu wa pili Anglikana Ruvuma. Habari utapata ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Wamachinga. Habari picha hapa tunamwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akizungumza katika hafla ya uapisho wa viongozi aliowateua uliofanyika Chamwino, Dodoma. Naweka kando gazeti hili na kamata gazeti jingine la Majira. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Samia aonya wanaopata vyeo wakapandishwa mabega. Unajua ile umepata cheo wewe ndo wewe Unavimba bichwa, mabega yako pale.
Unavimba.
Utaki hata kwenda kuwaona wananchi wana kero, wewe uko tu pale utembelee, hujui kama watu wana shida ya maji, wana shida ya nini, wewe uko tu kule, mabega yamekupanda, gari lipo la bure, mafuta yako full tanki, watoto wanasoma English medium, sio shida zako hizo.
Sio shida.
Ila mwananchi analalamika kule barabara mbovu, wewe haujui. Wananchi wana kero ya maji, hujui. Kwa hiyo Rais Samia amewaonya hao viongozi wenye tabia kama hizo. EWURA yatangaza mabadiliko ya bei ya mafuta jana. Mafuta yalipanda. Kwa hiyo sasa EWURA ametangaza mabadiliko ya bei ya mafuta. Habari utapata ukurasa namba 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Ukitaka kufahamu kwa undani, kamata gazeti lako hili. Mbaroni kwa tuhuma za mauaji ya mwanafunzi IFM. Kamata gazeti lako hili litakujuza ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Na kando gazeti la Majira na kamata gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa hili.
Wanasemaje hao?
Inasema hivi, Rais Samia atoa angalizo kwa viongozi aliowaapisha. Asisitiza kuwa madaraka waliopewa si ya kujinufaisha wala kujiona bora. Bali ni dhamana ya kuwatumikia wananchi kwa uadilifu na uwajibikaji. Aeleza sababu ya kumteua Evelina Munisi kuwa naibu waziri katika ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na mahusiano, licha ya kuwa na katibu mkuu wa NCCR Mageuzi. Nataka kufahamu kwa undani zaidi, kamata gazeti lako hili la Mwanahabari. Sasa hivi wanawake nao wamepewa kipaumbele.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kero za ajira atalifanyia kazi. Vijana wengi wanalalamika kuhusiana na ajira, kwa hiyo na mahusiano, kwa mambo yatakuwa vizuri kabisa. Tumpe nafasi tumuone. Majaliwa azindua hisa stahiki za MCB. Ukitaka kufahamu zaidi, kamata gazeti lako hili litakujuza habari, utapata ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili. Bunge lapitisha bajeti ya trilioni 1.12 kwa Wizara ya Maji 2026 2027. Ukitaka kufahamu undani wa gazeti hili au ya taarifa hii, kamata gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa litakujuza. Mimi sina la ziada, naweka nukta hapo, nikukaribishe Faudhia Juma atupitishe kwenye kona za magazeti. Kunani huko? Naona hapo Simba Simba sana. Kuna nini Simba jamani?
Hapa kila kitu mchanganyiko, chukuchuku nini zile zipo humu. Sasa mimi naanza na gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa inasema nyuma pazia, na naanza inasema kwamba Yanga pointi 51, Simba akiwa na pointi 46 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Habari kubwa kabisa inasema kutimuliwa kwa Pedro. Habari picha inamuonyesha kocha maana akashaondoka tu, kwa hiyo tunasema aliyekuwa kocha wa Young Africans Pedro Gonçalves ametimuliwa hapo jana. Barua imetolewa kwamba chukua vilago vyako kwenda.
Kafanyaje?
Unajua Yanga anapenda maendeleo yawe mbele zaidi, kwa hiyo ndio maana anasema Yanga daima mbele, kwa wao maendeleo ama mafanikio yawe mbele. Kwa hiyo ukileta mzamzaa unatolewa. Lakini inaonyesha matokeo jana hapo Yanga alipata ushindi wa bao 1 1-0 dhidi ya KMC. Na goli hilo alifunga Allan Okello. Allan Okello ndiye aliyefunga goli hilo. Habari nyingine nasema miaka 10 ya Samago Ulaya. Habari kamili utaipata ukurasa wa 10 mwa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine nasema Simba mtu kati, na habari picha tutamuona Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Aha, hapo jana aliweza kutia kambani kabisa pale bao moja ambao limewapa ushindi Simba na kuwapa alama 3 muhimu akiwa amecheza dhidi ya JKT Tanzania. Na kamisha taarifa zote za michezo katika gazeti la Mwanaspoti na kamata gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa inasema Simba yaichapa JKT Tanzania bao 1-0 ama bao 1 kwa yai. Habari picha namuona hapa mchezaji wa klabu ya Simba Elie Mpanzu Kibisawala huyu, lakini pia na mchezaji mwingine ni Clatous Chota Chama. Habari nyingine nasema Yanga abuya katika mazungumzo. Habari kamili utaipata katika gazeti hili la Mwanahabari. Habari nyingine makipa Azam michuano mkali. Kwa pale Yanga Azam wana Foba wana makipa wengi kwa michuano, nani atakuwa anaanza first 11 kwa mchuano mikali katika klabu ya Azam FC. Habari nyingine nasema Yanga yaipiga KMC yamfuta kazi kocha Pedro Mwalini apewa timu. Kwa sasa hivi kocha timu ya Young Africans kipo chini ya mwalimu Mwalini. Kwa sasa tusubiri tuone Yanga watamleta kocha mpya ama watamwamini kocha Mwalini. Na kabisa katika gazeti la Mwanahabari na kamata gazeti la Majira. Habari kubwa inasema Okello azidi kuinogesha Yanga ligi kuu NBC Tanzania bara, apeleka kilio KMC. Habari nyingine inasema serikali imejipanga kuiandaa Stars AFCON 2027. Habari nyingine inasema kwamba maandalizi tuzo wana michezo bora yapo vizuri. Kwa undani zaidi kamata gazeti la Majira ili uweze kufahamu zaidi. Na kamata gazeti la Machinga sauti ya wanyonge katika kurasa za nyuma anasema kwamba Chama ang'ata tu uzee sio shida zake. Nukuu ya Chama hiyo, anasema uzee sio shida zake. Simba yaichapa JKT Tanzania bao 1-0.
Ndio.
Habari nyingine nasema Allan Okello atakata dhidi ya KMC. Na habari picha hapa namuona mchezaji huyo Allan Okello, lakini pia akiwa na mchezaji mwingine Maxi Mpia Nzengeli. Habari nyingine nasema Imoro hashikiki ligi kuu atwa tuzo. Habari nyingine nasema Yanga yamtimua kocha Pedro Mwalini ashika mikoba. Habari nyingine nasema Serengeti Boys yaogopwa AFCON. Kwa undani wa taarifa zote hizi kamata gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Na kamata gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa inasema Yanga mbele kwa mbele, kocha Pedro atimuliwa. Umesikia hiyo Mina?
Ndio.
Na habari picha hapa tunamuona mchezaji wa Yanga Allan Okello katika mchezo hapo jana na kuibuka na ushindi ambao goli la Allan Okello likapeleka pointi 3 Jangwani. Habari nyingine nasema TFF yaanza utekelezaji maagizo ya Makonda. Habari kamili utaipata ukurasa wa 23 mwa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Habari nyingine nasema timu ya taifa ya ngumi yaingia mafichoni. Habari kamili utapata ukurasa wa 23. Lakini habari nyingine ambayo imebeba gazeti hili inasema Mikel Arteta raha tele tele. Na Mina, kama jana tuweza tukuzungumza kwamba jana kulikuwa kuna mchezo wa PSG dhidi ya Bayern Munich katika nusu fainali katika kombe la UEFA Champions League. Na fainali imeweza kujulikana nani na nani anacheza. Ni Arsenal washika mitutu hawa wa London dhidi ya PSG chini ya kocha Luis Mikel Arteta dhidi ya kocha Luis nani atatwaa tuzo ama kunyanyua makwapa kombe la UEFA Champions League? Tusubiri tuone ni nani.
Nani?
Kwa mimi Ukiangalia sasa zile takwimu, Mikel Arteta anamjua mbinu zake na kocha Luis nazijua, lakini karata yangu naipeleka kwa PSG kwa vile ambavyo amecheza. Ukiangalia mchezo wake wa nyuma alicheza dhidi ya Bayern. Mchezo wa kwanza, raundi ya kwanza alipata ushindi wa mabao 5-4, na hapo jana PSG na Bayern walitoka 1-1, kwa aggregate ikawa 6-5. Kwa hiyo mimi karata yangu naipeleka kwa PSG. Litakalotokea litokee, kama Arsenal watachukua kombe sawa, nisamee mashabiki wa Arsenal washika mitutu wa London.
Haya, ngoja tuone, maana mpira ni dakika 90 na mpira siku zote huwa hautabiliki.
Nimekamilisha. Ndio.
Unaweza ukaweka karata yako A ikaja ikaangukia B. Kwa hiyo yote kwa yote ni
Ni mbinu za makocha ambazo zitaenda kuamua mchezo.
Unajua kwamba shule zinakaribia kufungwa mwezi wa 6.
Ndio.
Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza likizo hii nimpeleke wapi mtoto wangu akabadilishe mazingira. Basi nikwambie tu sehemu ni moja tu, Mikumi pale JJNWG Safari inakukaribisha wewe mzazi, mpeleke mtoto wako akamwone hata simba, akaenjoy mazingira.
Akaenjoy, kunywa vinywaji mara moja mara moja, kula chakula kitamu zaidi. Maana kuna kitamu sana au kuna tamu zaidi.
Mimi kuna siku moja nilimpelekaga mtoto wa jirani yangu, kwa najiulizaga, sijawahi kumpelekaga mtoto wangu hata Dar es Salaam Zoo au wapi, nikaambia twende, nikampeleka Mikumi. Huwezi amini yule mtu alinitia aibu. Eti kamuona simba anasema paka. Nikaambia wewe mama, huwa unampeleka mtoto Mikumi kule,
Anampeleka ku refresh mind, unajua kuchapwa chapwa kwa elimu, masomo magumu, kwa anaenda ku refresh mind, kwa anakuwa na akili mpya. Akiingia muhula huo mwingine anakuwa yuko
Anakuwa yuko vizuri. Mpeleke pale, atakutana na wanyama na pia mazingira ni mazuri. Kuna tour guide ambao wanajua kazi zao, kuna wale wanaowasindikiza kwenda kuona, anakwambia kabisa huyu ni mnyama, huyu ni mnyama gani?
Ndio.
Huyu ni simba. Simba sifa zake zikoje ukikutana naye mbio. Kwa hiyo mambo yanakuwa yako hivyo. Mpeleke mtoto.
Lakini bila kusahau Mina, pale Mikumi kuna zile vitu ama asili ya vitu vya zamani, kwa wataenda kuelimishwa asili ya Tanzania. Kwa pale vitu vipo vya asili atajifunza, kuna chungu hichi kinatumikaje, michoro ile nini. Kwa pale Mikumi vinapatikana kila kitu.
Mtu unaweza ukajiuliza na wapataje hawa watu? Unaweza ukawasiliana nao kupitia nambari ya simu ya 0715 33 33 30.
33 33 30.
Wapigie hapo, watakujuza zaidi. Kama wewe sio mzuri sana wa kupiga simu, basi unaweza ukapita kwenye mitandao yao ya kijamii kama Double G Safari Camp Tanzania, Double G Safari Camp Tanzania, wa DM pale watakupa utaratibu mzima.
Ndio. Ndio.
Mimi sina la ziada. Haya. Mtu anaweza akajiuliza leo kumekuwaje, tumependeza sana, na aliyetupendezesha usoni hapa ni Teresia.
Lakini bila kumsahau nyuma kamera ambaye anatufanya tunaonekana angavu vizuri, huyo anaitwa Director Sultani Mpemba. Yeye anatakaga umuite babake na Zainabu, mjombake na Faisali. Kwa unavyoona picha tunang'aa hivi, kwa yeye ndio yuko nyuma ya kamera.
Nyuma ya kamera. Tuseme tu kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Minado, niko na Faudhia.